Kauli ya mwisho akasema, baba, nimechoka.
Mwalimu na wanafunzi hao wakiendelea na usafi, mwalimu aliwaacha pale wanafunzi hao wakiendelea kufanya usafi katika chumba kile. Lakini hao wanafunzi waliamua kufungua chumba ambacho kinachohifadhiwa kemikali hiyo aina ya ethanol. Walivyoenda wakachukua hiyo kemikali, wakasema kwamba ngoja tuanze tutesti hiki kinywaji. Kwa hiyo wakawa wametesti wale wanafunzi wawili, baadaye wakamuita mwenzao, wakamwambia njoo na wewe utesti. Yule mwenzao mmoja ambaye Anastasia, yeye alilamba tu kidogo. Baada ya hapo usafi kumaliza, mwalimu akaja akafunga chumba na wale wanafunzi wakaendelea na masomo yao darasani. Lakini baada ya hapo kuwa darasani, huyu Louis Emmanuel yeye alianza kulalamika tumbo likiwa linamuuma. Baadaye akamwambia wenzake, ngoja niende bwenini nikalale, najisikia vibaya. Kwa hiyo huyo mwanafunzi Lius alienda bwenini na hao wanafunzi wa kutoa taarifa kokote walikaa kimya. Huyu mtoto baada ya kuona tumbo linamuuma, kesho yake akamwambia matroni, matroni, jana tulikunywa kemikali. Matroni akaona yule mtoto ana hali mbaya, akawapigia wazazi wake. Baada ya kuwapigia wazazi wake wakamfuata, wakaamua kumpeleka hospitali na wale wengine wote wakapelekwa hospitali ya rufaa ambaye Katavi, mkoani kwetu Katavi. Kwa hiyo walipofika pale, huyu Louis akamweleza mama yake kwamba tumekunywa hiyo tindikali, kwa hiyo ndio maana naumwa hiyo tumbo. Kwa hiyo huyu Louis Emmanuel hali yake ikawa mbaya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ilibidi apewe rufaa kuelekea katika hospitali ya rufaa Bugando Mwanza, na alifariki dunia tarehe 28 Mei 2024 akiwa anapatiwa matibabu mkoani Mwanza.
Sema kauli ya mwisho, yani kauli alizonieleza zilikuwa kauli mbili. Kuna moja alinieleza alikuwa yuko kule ameenda kwenda kuoga. Nilipofika nikamkuta ameinama hakuoga, nikamwambia vipi? Akasema nasikitika babangu, unapoteza hela sana juu yangu. Basi baada ya kuniambia hivyo ikabidi mimi nikamwambia wewe ni mtoto wangu, nina wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo usiwaze habari ya hela, mimi ninachojali ni uhai wako. Basi hakuniambia neno lingine, nikamchukua mkono tukaingia ndani. Basi mara ya mwisho ndo ameniambia tukiwa hospitali. Sasa hiyo namshusha, akasema baba, nimechoka.
Kutokana pia na msiba huu, sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi, kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari za serikali, lakini pia na shule binafsi. Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine. Tunatambua sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, na siku moja tutakufa, lakini kama serikali na sisi tumeona tunalo jukumu la kufanya, kwa sababu bado shule zinaendelea na watoto wetu bado wanaendelea kuwa mashuleni na bado wataendelea kujifunza kutumia maabara zetu na vitu vingine kama hivyo ambavyo tuliambiwa kijana wetu alikunywa hiyo kemikali ambayo baadaye ilikuja kusababisha mauti yake.